Maombi yako Mungu ameyasikia.
God has heard your prayers.
Umekuwa unaomba sana
You've been praying so much.
sana, unaomba sana amani.
So much. So much.
Mungu naomba amani, Mungu naomba amani, Mungu naomba amani, na mimi dharau iishe.
God, I pray for peace. God, give me peace.
Umepata mtoto? Naona mtoto mwingine anakuja,
I can see another baby coming.
lakini mtoto anayekuja anakuja kukuondolea aibu. I don't know, sijui kwa nini, lakini naona mtoto mwingine anakuja. Ndio maana anasema hivi, Mungu ameyasikia maombi yako.
That's why I'm saying God has heard your prayers.
Anakuja mtoto ambaye anakuja kuondolea aibu, anakuja kuondolea mateso.
There's a baby who is coming that will not be despised anymore. In the name of Jesus. Thank you, Jesus.
Ninaona aibu inafutwa, naona machozi yanakwisha.
I can see tears going away.
Mungu anakuletea mtoto kukufutia aibu yako.
God is bringing a child so that you cannot be despised anymore.
Hakuna kitu kibaya kama maneno machafu.
There's nothing bad like more than bad words.
Yule mwanamke yule, yani yule, mbona hana kitu?
That woman, that woman.
Yule, hey, maneno mabaya sana haya. Lakini Mungu analeta mtoto
God is bringing a child so that your shame can be gone.
ili kufuta aibu. Lakini kwa bahati nzuri Mungu analeta mtoto mvulana.
But fortunately, God is bringing a baby boy. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Analeta simba kwenye hii familia.
He's bringing a lion in the family.
Mtoto ambaye atakuja kurudisha familia kuwa pamoja.
The child is going to unite the family.
This is your time wa kubeba mtoto wako.
Huu ndio wakati wako to carry your child.
Ninaachilia neema na kibali kwenye tumbo hili.
I release the grace katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Roho Mtakatifu achilie uzao.
Hallelujah.
Wakati uliokusudiwa ndio sasa.
Oh yes, Jesus.
Mtoto atakayetawala tumbo hili, mtoto atakayekuja kutumikia, leta wa kiume ili afute, ili aondoe, ili aharibu dhihaka, ili aondoe ile aibu.
Oh yes.
Katika jina la Yesu
In the name of Jesus.
ninafuta kila mkataba na maneno mabaya. In the name of Jesus Christ. Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Una mtoto mmoja.
You have one child.
Eh? Mtoto gani? Wa kike. Mungu analeta simba.
God is bringing the lion.
Na dharau kwako inaondoka.
No more disgrace.
Eh?
Hallelujah.
Unanisikia? Umetafuta mtoto sana. This is your time.
Huu ndo wakati wako.
Huu ni wakati wako.
Hallelujah.
Mama, mimi naombeaga mtu mara moja tu. Amen.
Amen.
Wewe ni mgeni kwenye macho yangu. Mungu ameniambia nikwambie, nenda ukapokee mtoto. Uje wakati wa uzao ili umtumikie mtoto.
Go and receive your child. This is your time so that you can serve.
Angalia vizuri sana tarehe 22.
Look at 22.
Unajua nani zako eh? Tarehe zako unazijua vizuri.
Spiritual gynecologist.
Tarehe 22. Angalia sana tarehe 22. Kwanza no.
Zoom it, Papa.
Ninaomba Roho Mtakatifu arekebishe siku zako.
In the name of Jesus.
Siku zako wewe ni kama maji ya bomba. Leo Duwasa wameleta, kesho hawajaleta, kesho kutwa sijui amefanyaje, mara hivi, mara kimeenda ueleweki eleweki. Eh? Ueleweki eleweki. Roho Mtakatifu, rudisha zile siku in the name of Jesus Christ. Pokea siku za ujana wako ukiwa kama mwanamke. In the name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Pokea Jesus mighty name.
In the name of Jesus.
Siku zako hazitaharibika. Ninaomba Roho Mtakatifu aweke tarehe 22 iwe siku ya muujiza wako.
Amen.
In the name of Jesus Christ. Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Free in the mighty name of Jesus Christ.
Huru kwa jina la Yesu.
Thank you, Holy Ghost.
Asante Roho Mtakatifu.
It's done. You're free.
Hallelujah.